Dar es Salaam oye! Wanafunzi oye! Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, shamra shamra hizi za siku ya leo na mapokezi haya mazuri katika shule yetu ya Benjamin Mkapa pamoja na shughuli yote ya leo, mkutano huu umejumuika na watu mbalimbali kuja kukuunga mkono. Tunaye naibu spika na mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Zungu. Tunao waheshimiwa mawaziri, tunaye waziri wa TAMISEMI Bashungwa, tunaye waziri wa elimu Profesa Mkenda, tunaye waziri wa maji, yeye alikuwa ana cheki cheki, wana shida ya maji hapa, tunaye hapa Juma Aweso. Tungepaswa kuwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, anahudhuru. Kwa niaba yake tunaye katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, kakangu Ngalawa. Tunao wenye viti wote wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya wako hapa, makatibu wa chama wote wako hapa, wakuu wa wilaya wote wako hapa. Tunao wakurugenzi, mamea wote mlioko hapa. Tunao waheshimiwa sana wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunao viongozi wa dini ambao wametambulishwa. Tunao makatibu wakuu, manaibu wa katibu wakuu wa wizara zote mlioko hapa. Tunaye mtendaji wa baraza la mitihani nimemuona. Tunao viongozi wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, yuko mzee Mkali na wenzake pale wako na wewe. Tunao na viongozi wa kata hii na matawi, madiwani wote wako hapa, wako pamoja na wewe. CCM oye! Tunaye mtendaji mkuu wa benki ya NMB dadangu Ruthi, yuko na timu yake wako kule. Nimemwona mkurugenzi wa DAWASA naye yupo hapa, na wengine wakurugenzi wa taasisi zingine kama mpo msimame. Lakini nayo kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na katibu tawala wa mkoa, popote mlipo simame, asante. Tunaye mwenyekiti wa bodi ya shule hii, tunaye mkuu wa shule. Makofi hayo, manake bwana akipigiwa kura anashinda hapa. Mwalimu mkuu hoye! Na viongozi mbalimbali, kamati ya amani wapo hapa na wengine wote. Kama nimewasahau basi kwa bahati mbaya, lakini nitambue uwepo wa watu wote na wanafunzi na waandishi wa habari wote tuliohudhuria katika siku hii ya leo. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa la kwanza kukushukuru wewe binafsi kwa upendo wako wa dhati ulionao kwa matendo, kuamua kuja kuwaona vijana hawa. Tunakushukuru sana. Umekuja, uliwapigia simu mkaongea, na kuna kijana anaitwa Emmanuel akamwambia tuna hamu ya kuja kukuona, ukasema nitakuja.
Umethibitisha kwa matendo. Hongera sana. Na upendo wako ni wa wazi. Sisi tumekupokea pale. Tulipokupokea hatujakupa taarifa, Emmanuel ukasalimiana naye. Emmanuel akasema nina mambo binafsi ya kuongea na wewe. Ukasema naomba mnipishe. Leo Emmanuel kaupiga mwingi peke yake, ameongea na mama. Yaani nilikuwepo mimi na mawaziri wote, Emmanuel anasema naomba mtupishe, nataka kuongea. Kwa hiyo hatujajua kama kasemwa waziri au mkuu wa mkoa au mkurugenzi, yote anajua Mheshimiwa Rais. Sasa nikasema sasa Emmanuel sijui ataongea nini. Ila tu Mheshimiwa Rais, nilikuwepo hapa wiki mbili zilizopita na natambua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha kwamba ni rais kweli ambaye ana upendo wa dhati kutoka moyoni mwake. Pigieni makofi mama. Mheshimiwa Rais, la pili, tukushukuru kwa sababu tumepata nafasi leo ya hadharani. Tulisema ulipotuita Ikulu kupokea taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa mradi ya Uviko 19. Na kwa sababu huu ni mkutano wa wazi kwa mkoa wa Dar es Salaam na umekuja kwenye mambo ya elimu, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tukushukuru sana kwa uamuzi wako ambao umeufanya kwa muda mfupi, haijawahi kutokea katika historia. Tumefaidika kupata bilioni 15 kwa kujenga madarasa 747. Tunakushukuru sana. Na hata hapa tulipo hapa, madarasa yale pale mawili yale mazuri, wanasoma form 1, nilikwenda nikaongea nao. Hapa ulileta milioni 40, kuna majengo mawili mazuri form 1, niliongea nao wakasema hata sisi tunataka kuwa rais, tunataka kuwa mawaziri, tunataka kuwa wabunge, tutatokea hapa hapa katika madarasa haya mawili ambayo Mama Samia ametusaidia. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Tukuahidi kwamba tutaendelea kuyatunza, lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam umeshatoa maelekezo, ardhi haitoshi, tuendelee kuangalia namna ya kujenga magorofa. Na hata hapa changamoto zilizopo, tutajenga magorofa katika hosteli, katika ukumbi wa mikutano, kwa sababu maelekezo hayo ulishayatoa. Na sisi fedha unazozileta mkoa wa Dar es Salaam tunaelekeza kwenye magorofa, tunajenga magorofa 20 katika mkoa wa Dar es Salaam. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hili la kuwa na madarasa ya kutosha mwaka huu limewasaidia sana wazazi na walezi kusherehekea Christmas na mwaka mpya bila usumbufu wote. Hakuna mgambo wala mjumbe aliyemfuata kuhusu mchango kwamba unahitaji darasa wala kiti. Umeyafanya wewe. Na sisi wasaidizi wako tunajifunza kwamba sasa mwakani tuwe na maoteo mazuri ili kusiwepo na changamoto ya madarasa. Na uandikishaji, Mheshimiwa Rais, umeenda vizuri. Kidato cha kwanza ni 94% ambao wamejiunga, na shule ya msingi ni 95%. Kwa hiyo wale wachache tunaendelea kuwafuatilia, lakini tumejitahidi na wazazi tumewashawishi, wameweza kufanya hivyo. Mheshimiwa Rais, juzi tulikuwa pale kwenye ufunguzi wa jengo la CRDB. Lakini leo tunaye mkurugenzi mtendaji wa NMB. Kama unavyoona wametusaidia kutupendezesha hapa tulipo NMB. Lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, Watu wanaposema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, hivi akishanyongwa haki anaipata saa ngapi? Hawa NMB sisi kwa mkoa wa Dar es Salaam wametusaidia mambo mengi sana. Natembea kifua mbele kuwasemea kwa sababu wamekuwa mkono wa kulia wa serikali katika mkoa wa Dar es Salaam. Kila jambo tunalolifanya NMB wako nyuma yetu. Mheshimiwa Rais, hii kampeni ya usafi kuanzia uratibu wake, kuizindua, kuisimamia kampeni yote, NMB namba moja wako na mkoa wa Dar es Salaam. Hongera sana mkurugenzi. Na hata hapa nina mpango wa kutoa madustbin kwa kila sekondari hapa katika shule za kwanza 30 tulizotoa, na Benjamin Mkapa amefaidika kupitia NMB. Hawa kila shughuli. Nilipoanza kuwapanga wamachinga kule Coco Beach, Mheshimiwa Rais, NMB ndio waliokuwa karibu na sisi mpaka akina mama wale wako vile na wanaenda kuwapa mikopo pale Coco Beach. Sherehe za uhuru tulivyofanikisha, NMB wako na sisi. Piga makofi kwa NMB. Kwangu mimi kwa Dar es Salaam, watu wa kutupa ushirikiano wa haraka ni NMB. Na hata anwani za makazi wameniahidi watatuunga mkono NMB. Kwa hiyo, na kwa sababu kampeni za usafi ndo zinaendelea, na Dar es Salaam hapa mjini mtu akitaka kukupiga mzinga lazima anakuambia shavu dodo, mambo yako mazuri, unaupiga mwingi, alafu anakupiga mzinga, naomba teni hapo. Kwa hiyo na mimi hapa nawasemea ili niwapige mzinga huko baadaye. Kwa hiyo NMB tutaendelea kuwaomba waendelee kutuunga mkono katika kampeni ya kutoa madustbini kwa kila sekondari katika mkoa wa Dar es Salaam. Na dada yangu mimi namjua huyu, atasema tu hilo linawezekana. NMB oye! Basi Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo niseme karibuni sana, na sisi tuko tayari kusikia na kusikiliza maelekezo yako utakayotoa siku ya leo. Asanteni sana.
Asante, naomba pongezi nyingi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Rais, mara baada ya salamu za mkoa wa Dar es Salaam, naomba uridhie sasa vijana wa kwaya huru wasichana wa